What I don't like about Iran is they'll talk to me with such great respect, and then they'll go on television, they'll say, "We did not speak to the president. We did not, I just spoke to, we did not speak to the president." So they play games.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mwana kalam, tunamshukuru aliyetuamsha wa leo, ilhali kuna ambao hakuwajalia kuamka. Tunamshukuru yule ambaye ametujalia afya tukaweza kuwa hapa, ilhali kuna ambao hakuwajalia riziki ya afya wa leo. Naam, karibu tena katika mijadala yetu juu ya mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea hapa duniani. Nianze na swali leo. Katika ugomvi wa watu wawili wanaopigana, ni nani huwa analalamika sana wakati wa ugomvi, hata baada ya ugomvi kuisha? Anayempiga mwenzake au aliyepigwa? Nani huzungumza sana, aliyepiga au aliyepigwa? Jibu ni rahisi. Mara zote, mara zote mzungumzaji sana ni yule ambaye huwa amepigwa, na ndicho ambacho tunakiona sasa. Unaweza usifurahi, lakini sisi tunazungumza facts, hatulumbani.
We've beaten and completely decimated Iran. They are decimated, both militarily and economically and every other way. And the countries of the world that do receive oil through the Hormuz Strait must take care of that passage.
Katika ugomvi unaoendelea kati ya Iran na Marekani, ni wazi Marekani anapigwa, na ndio maana hakauki kwenye mbele ya kamera. Kila uchao Marekani ana press briefing, ana taarifa kwa vyombo vya habari kila uchao. Kama si Secretary of War Pete Hegseth, basi atakuwa ni Mark Rubio. Kama si Mark Rubio, atakuwa Donald Trump mwenyewe. Kila mara wako mbele ya kamera wanazungumza. Hatuoni Iran wakizungumza mbele ya kamera. Iko hivi kwa sababu anayepigwa tunamjua mara zote katika ugomvi. Mzungumzaji sana anakuwa ni yule ambaye kapigwa. Jana tulisikia kelele za Project Freedom na niliweke wazi hili. Kuna watu wamekuwa wakitamani kutuona tunazungumza juu ya haya majambo kila siku. Yes, lakini kitu kimoja ambacho labda ningependa kushare na nyinyi ni kwamba binafsi sivutiwi sana na side shows. Haya mambo madogo madogo, mambo ya maigizo, mambo ya drama, huwa sivutiwi nazo sana. Huwa napenda kuzungumza vitu ambavyo vina mashiko, vitu ambavyo namna hiyo yeah. Kwa hiyo ndio maana ni mara chache sana kuniona hapa yeah. Marekani amekuwa ni mtu wa side shows. Amekuwa ni mtu wa drama. Trump hasa nikimaanisha amekuwa ni mtu wa drama na kama tulivyozungumza wiki ile kupitia kitabu cha bibie, tuliona namna ambavyo Trump tabia yake ilivyo. Ni mtu ambaye anapenda drama, anapenda kamera yeah. Kwa hiyo anapenda kutuona tunamzungumza wakati wote. Yes. Yeah. Kwa hiyo jana walikuja na drama za Project Freedom. Yes, katika hii Project Freedom walijinadi wakasema kwamba meli yao kubwa ya kivita ikiambatana na helikopta pamoja na drone na vifaa vingine vya kijeshi vilikuwa vilifanya kazi ya kuescort Meli zaidi ya 100 katika ule mlango bahari wa Hormuz. Walifanya hiyo kazi na ikaenda sawia. Lakini baadaye jioni tukamsikia Trump akisema kwamba Project Freedom imestopishwa, kwamba tumeweka pause, tumesimamisha Project Freedom kwa sababu mazungumzo yanaendelea. Hizi ni drama, ni drama yeah. Na kabla ya Trump kuzungumza, Secretary of State Marco Rubio alitweet, in fact alisema kwamba aliambia baraza la Umoja wa Mataifa kuiambia Iran kuacha kuzishambulia meli, shanifahamu eh? Yani Marekani imekuwa ya kwenda kulalamika kwa Umoja wa Mataifa. Ni wazi kwamba Marekani anapigwa na hataki kusema, umeona? Yes. Nje hapo tumemwona pia Pete Hegseth ameitisha press briefing pale Ikulu Marekani, akiwa na chairman wa ngazi za juu katika jeshi la chairman, afisa wa ngazi za juu wa jeshi la Marekani. Walifanya mkutano na waandishi wa habari, na katika mkutano ule aliulizwa maswali kadhaa, lakini moja kati ya vitu ambavyo huwa vinanifurahisha ni kwamba baadhi ya waandishi wamekuwa hawaulizi hawa watu maswali magumu, baadhi, umeona. Kwa mfano alikaa akazungumza huyu Secretary of War kwamba ile Strait of Hormuz ni international water, ni maji ya kimataifa. Kwa hiyo Iran hapaswi kufanya anayoyafanya na vitu kama kitu ambacho ni uongo.
Aircraft end this mission without hesitation. To Iran, let innocent ships pass freely. These international waters belong to all nations, not to Iran to tax, toll, or control. To our partners
Kanuni ya maji ya kimataifa ikoje? Nikupe mfano ambao pengine unaweza ukakusaidia kulielewa hili kwa urahisi. Umeona pale Coco Beach. Pale unapoanza mchanga ukihesabu kilomita 19 kwenda bahari kuu, lile ndio eneo la Tanzania, ndio eneo letu sisi. Baada ya kilomita 19 kwenda bahari kuu, yale maji pale ni maji ya kimataifa. Sisi Tanzania hatuna mamlaka nayo. Sheria ya kimataifa iko hivyo. Sasa ule mkondo bahari wa Hormuz upana wake ni kilomita 34 na mkondo bahari wenyewe upo katikati ya nchi mbili, Oman na Iran. Kwa hiyo mkondo bahari wenyewe upana wake ni kilomita 34. Sasa ukichukua kilomita 19 kutoka pwani ya Iran ukaja bahari kuu, alafu ukachukua kilomita 19 kutoka Oman ukaja bahari kuu, maana yake hapo hutapata maji ya kimataifa, hutapata international water. Kwa hiyo lile eneo lile la Strait of Hormuz linaanguka katika himaya, mamlaka ya nchi mbili, Oman na Iran. Kwa hiyo hakuna international water. Wanakaa mbele ya vyombo vya habari wanasema uongo na hakuna mtu anawauliza. Umeona? Yes, ni uongo wa dhahiri kwa sababu ni fact iliyo wazi. Umeona? Yes, kwa hiyo anakaa anasema ni international water, kwa hiyo hana mamlaka Iran mamlaka Iran anayo. Eneo la kilomita 19 liko ndani ya himaya yake. Ndio maana upande wa pili ule Oman ndiye anayeusimamia na Iran hajawahi kumwingilia, lakini bahati nzuri Oman na Iran wamekuwa katika wanaelewana. Kwa hiyo yes, kumekuwa hakuna shida nyingi sana. Ya, sasa tunaona hizi sarakasi na mimi kama ambavyo nimewaeleza nimekuwa sivutiwi na side shows, nimekuwa sivutiwi na side shows za Trump na jamaa zake. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Marekani hayuko kwenye hali nzuri. Hayuko kwenye hali nzuri hata kidogo. Tumemsikia Rais Trump Akiongea pia jana kwamba anasema Iran bwana wana tabia moja ngumu sana, hawatoki kuzungumza mbele ya vyombo vya habari kwamba wanabembeleza vikao huku, umeona eh? Wakikaa na mimi wanaongea vizuri, lakini wakija kwenye vyombo vya habari hawasemi, wakija huku wanavimba na nini. It's a lie, ni uongo, ni uongo,
I can say this, Iran wants to make a deal. What I don't like about Iran is they'll talk to me with such great respect, and then they'll go on television, they'll say, "We did not speak to the president. We did not, I just spoke to, we did not speak to the president." So they play games, but let me just tell you, they want to make a deal. And who wouldn't? When your military is totally gone, we could do anything we want to them. Who wouldn't?
ni uongo. How mtu dhaifu anaweza kuwa machachari, anaweza kuwa stubborn kwa kiasi hiko. Iran amekuwa ana demonstrate ukubwa. Yes, katika hiki ambacho tunakiona sasa, Iran ana demonstrate ukubwa. Mkubwa huwa hasemi. Mkubwa huwa hasemi sana, huwa anatenda. Na ndicho anachokifanya Iran. Jana wamekuja na kelele siku nzima, Project Freedom, Project Freedom. Umeona, tuna fighter jets zetu, helicopters, drones, umeona zina escort meli zaidi ya 100 kupita pale na nini, kelele tangu asubuhi. Umeona, Iran yuko kimya. Jioni wenyewe, yani wanaongea wenyewe, wanajijibu wenyewe, wanaongea wenyewe, wanajijibu wenyewe. So Iran ana demonstrate, anaonyesha ukubwa kwamba mimi siongei, mimi yangu ni vitendo, vyangu ni vitendo. Mimi siongei, vyangu ni vitendo tu. Kwa hiyo Marekani amejikuta kwenye trap. Huu ni mtego mbaya. Marekani anadhalilika. Wallahi ladhim. Yani unaweza usipende kwa sababu umeamua kushabikia vitimbi vya Marekani kwa sababu ambazo unazijua wewe, umeona, lakini the reality is Marekani yupo kwenye mtego mgumu na anadhalilika kwa sababu Iran anaonyesha ukubwa, yuko kimya. Marekani anaongea mwenyewe, anajijibu mwenyewe, yaani maswali anayaleta mwenyewe, anayajibu mwenyewe, umeona. Iran yuko kimya. Na hii tabia huwa tunaiona kwa wakubwa tu. Huwezi kuona tabia kama hizi kwa wadogo. Ni wazi, ni wazi ile timu ya wakubwa imeongezeka. Tulikuwa na China, tulikuwa na Russia, tulikuwa na Marekani. Sasa ni wazi Iran ameingia. Iran ameingia. Ni kitu ambacho hakina ubishi kwa sasa. Hadi wakati mwingine, assalamu alaikum.